Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah almabghuthu rahmatan lilalamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu wapendwa, watazamaji, tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo kawaida, na hapa ninakuletea likulli amrin mustahil, kwa kila jambo lililokuwa zito, lililokuwa gumu, ndugu yangu katika imani hmm? Basi iqra hadhihi alaya, soma aya hii moja tu ndani ya Qur'ani. Watadu thumma tadu bihadha dua, kisha utaomba kwa dua hii ambayo nitakuelekeza ndugu yangu katika imani, kwa zito lolote, kwa matatizo yoyote yaliyokuwa magumu yaliyoshindikana, basi tumia njia hii ndugu yangu katika iman, utaona maajabu. Kuna watu leo hii ndugu zangu wanasumbuka sana kwa ajili ya masala ya visa. Visa zinakuwa ngumu kutoka, basi tumia njia hii, wallahi utaona visa mara moja unapata. Wale wenye safari ngumu, safari zimekuwa ngumu, inaweza kuwa kila kitu tayari, lakini safari inakuwa nzito. Soma hiyo, tumia njia hii ambayo ninakuelekeza ndugu yangu katika imani. Jambo lolote lile limekuwa gumu katika sehemu unayofanya kazi, katika kampuni yako au katika sehemu umeajiriwa, ukiona jambo limekuwa gumu, masala ya riziki, kila aina ya jambo lilokuwa zito unalijua wewe, basi tumia njia hii, wallahi utaona mafanikio biidhnillahi tabaraka wataala. Unachotakiwa kufanya kabla ya kufanya chochote kile, kwanza swali rakaa mbili sunnatil haja, muhimu sana hii, kuna siri kubwa hapa. Lakini pia salatu ala nabi ni muhimu sana. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wasallam. Hiyo mara 100 utamswalia Mtume mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilay mara 100. Kisha baada ya hapo sasa unaweza kusoma sasa aya yako ile ambayo nilikwambia utaisoma aya moja tu ambayo ipo ndani ya surati Taha, al-aya min surati Taha, aya ipo katika surati Taha aya nambari 36 inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, qala qad utita su'laka ya Musa, qala qad utita su'laka ya Musa. Hii utaisoma mara 111. Aya hii utaisoma mara 111. Baada ya kumaliza kuisoma hiyo aya, utaomba sasa dua hii ifuatayo inayosema ya Rabbi kama ataita Musa suulahu, ya Rabbi kama ataita Musa suulahu atini talabi, atini talabi wa suuli innaka ala kulli shay'in qadir. Nairudia tena hii dua, utasema ya Rabbi kama ataita Musa suulahu atini talabi wa suuli innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena, ya Rabbi kama ataita Musa suulahu atini talabi, atini talabi wa suuli innaka ala kulli shay'in qadir. Utaisoma hii dua utaisoma mara saba. Utaisoma mara saba ndugu yangu katika iman, na fanya kazi hii kwa muda pia wa siku 7, fi sabat ayyam, kwa muda wa siku 7 utaona wallahi kile ulichokuwa unakihitaji, alafu kilikuwa kinakuwa ni kizito sana, ni kigumu sana, njia zimefunga, wataka visa lakini visa haitoki ndugu yangu, wataka kusafiri lakini safari haiwi, wataka kufanya jambo fulani lakini jambo linakuwa gumu, basi utaona mambo yanalainika biidhnillahi tabaraka wa taala. Afwan, hali yangu kidogo ya mafua, ndio maana sauti yangu inakuwa iko tofauti kidogo. Fajazakumullahu khaira. Inshallah tuweze kushare hii video na wengine waweze kupata faida. Utakuwa umetoa sadaka ndugu yangu katika iman, na itakuwa ni mema yako katika mizani yako siku ya Kiyama biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.